Ajili yako ufike sehemu husika inayotakiwa, hakika mpaka utafika. Adui ajiue, adui ajipange, apange silaha, lakini wewe sehemu husika Mungu atakufanyishia mpaka utafika sehemu husika. Naomba tuendelee soma.
Pia akampa na nakili ya andiko la mbiu ya kuwaangamiza iliyotangazwa Shushani, ili amwonyeshe Esta na kumweleza.
Yeah.
Tena amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuwaombea watu wao. Basi Hataki akaja akamwambia Esta maneno ya Mordekai. Ndipo Esta akasema na Hataki. Akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani, wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe. Isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi, wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30.
Simama. Kwa mfalme kulikuwa na masharti magumu mno. Kilichomsaidia Esta kuingia kwa mfalme, maombi pamoja na ndugu zake. Kwa hiyo unapopatwa na jambo kubwa, hakika akili na fahamu zako zimefika mwisho. Inakupasa sasa.